Yes, bana mtazamaji wa Mtani TV, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kujadili taarifa mbalimbali za kimichezo, na leo hii tunaangalia taarifa mpya ya usajili kutoka katika klabu ya Simba Sports Club, timu ambayo inahusishwa na usajili wa kiungo mshambuliaji wa Nyasa Big Bullet kutoka nchini Malawi, Chikumbutso Salima aka Chiku Salim, ambaye amefanya vizuri katika msimu uliomalizika ligi kuu ya soka nchini Malawi TNM Super League akifunga magoli 15 pamoja na kuasisti magoli 11. Nyota huyo ni mchezaji wa timu ya taifa pia ya Malawi The Flames, na kwa sasa hivi anahusishwa na kujiunga na Simba kama nilivyokuuliza. Sasa nataka tuangalie ni kipi ambacho umekifanya msimu uliomalizika mpaka Simba Sports Club wakashawishika kutaka kumsajili katika dirisha hili dogo la usajili ambalo limeshafunguliwa mwezi huu wa Januari na dirisha litafungwa Januari hii tarehe ya 30. Kwa hiyo Simba Sports Club wana uhitaji wa winga ama kiungo wa ziada wa ushambuliaji kwa sababu sasa hivi kuna taarifa zinazowahusisha baadhi ya nyota kwenye kikosi chao kuondoka katika dirisha hili dogo la usajili, akiwemo Jean Charles Ahoua ambaye anahusishwa na kujiunga na Raja Casablanca, lakini pia kuna taarifa za kumuhusu Kibu Dennis ambaye pia naye anahusishwa na vilabu kutokea Afrika ya Kaskazini, bila kumsahau Simba, bila kumsahau Joshua Mutale ambaye klabu ya Simba wanaangalia uwezekano wa kumoffload ama kumuondoa kwenye kikosi chao kwenye dirisha hili la usajili. Kwa hiyo kuondoka kwa wachezaji hao kunafungua room ya Simba Sports Club kuweza kuingiza pia wachezaji wapya kwenye maeneo ya mbele ya ushambuliaji, na ndipo jina hilo la mchezaji Chikumbutso Salima aka Chiku Salim kutoka nchini Malawi katika klabu ya Nyasa Big Bullet anaingia hapo akihusishwa kuja kuchukua nafasi mojawapo ya hao wachezaji. Mchezaji huyu ni kiungo mshambuliaji kama nilivyokuambia, na ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 23. Mkataba wake na Nyasa Big Bullet ni mkataba mapema mwaka huu aliongeza mkataba mpya mpaka mwaka 2028 ndipo mkataba wake unamalizika. Kwa hiyo bado ana mkataba wa miaka miwili na kikosi cha Nyasa Big Bullet. Na Simba Sports Club, kwa taarifa nilizonazo ni kwamba tayari wameshafungua mlango wa mazungumzo na timu hiyo na wameshapeleka ofa ambayo kwa taarifa nilizonazo ni ya shilingi za Kitanzania milioni 250 ili kuweza kumng'oa ama kuvunja mkataba wa mchezaji huyo na Nyasa Big Bullet na waweze kufanikiwa kumleta katika mitaa ya Msimbazi Kariakoo aweze kujiunga na timu katika kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili. Na ni mchezaji ambaye atakuwa eligible kushiriki mashindano yale ya kimataifa ya CAF Champions League kwa sababu hajatumika ama Nyasa Big Bullet haikushiriki kwenye mashindano ya CAF kwa ngazi za vilabu kwa msimu huu wa 2025 2026. Chikumbutso Salima kama nilivyokuambia, msimu huu umeomalizika huko nchini Malawi kwenye TNM Super League, yeye alikuwa ni joint top scorer. Nikizungumza joint top scorer nazungumza kwamba alikuwa alifungana magoli na top scorer mwingine wa ligi hiyo ya Malawi TNM Super League anaitwa Babatunde Adepoju. Huyu ni mshambuliaji raia wa Nigeria ambaye hivi karibuni amepewa pia uraia wa Malawi na pia yupo eligible kuitumikia timu ya taifa ya Malawi The Flames, sambamba na huyu nyota pia Chikumbutso Salima ambaye naye pia ni national team player wa The Flames ama Malawi. Sasa hawa ni wachezaji wawili ambao pia wanatokea timu moja ya Nyasa Big Bullet. Nyasa Big Bullet msimu huu umeomalizika mwaka jana Desemba 27, wao hawakufanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi ya Malawi TM Super League. Walishika nafasi ya pili nyuma ya The Mighty Wanderers ambao wao ndio walikuwa mabingwa na walipoteza ubingwa wa Nyasa Big Bullet kwa tofauti ya pointi 3. Kwa maana hawa The Mighty Wanderers wao walichukua ubingwa wakiwa na pointi 69. Nafasi ya pili wakashika na Nyasa Big Bullet ya Chikumbutso Salima wakiwa na pointi 66. Chikumbutso Salima alikuwa na kiwango bora sana na ni mchezaji ambaye kwa kiwango chake alichokionyesha, idadi ya magoli aliyofunga na assist alizotengeneza, magoli 15 pamoja na assist 11 zimemfanya apigiwe chapuo ya kuwa mchezaji ambaye anatazamia kuchukua tuzo ya MVP wa ligi ya Malawi TNM Super League, ligi kuu ya soka nchini Malawi. MVP ambaye anapigiwa nafasi kubwa sana kuchukua tuzo hiyo ni Chikumbutso Salima. Ni winga ambaye anatumia mguu wa kulia, ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi za magoli, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kufunga magoli na ni mmoja kati ya wachezaji ambao Ni wale X factor ama X factors ambao Simba kwa muda mrefu walikuwa wanawatazamia kuwapata, basi wakimpata huyu Chikumbutso Salima ni mchezaji ambaye anaweza katoa hiyo solution. Na nimekwambia hapo kwamba alifanya vizuri kwenye ligi ya Malawi msimu uliomalizika, na katika magoli ya 15 na assist 11 alizotengeneza msimu uliomalizika. Sambamba alikuwa pia kuna mechi dhidi ya Civil Service United ambayo Nyasa Big Bullet walishinda kwa jumla la magoli 4-3. Huyu Chikumbutso Salima alifunga hat-trick katika mchezo huo ambao Nyasa Big Bullet walishinda kwa magoli 4-3 dhidi ya Civil Service United. Yeye huyu Chikumbutso Salima alifunga hat-trick magoli 3 na alikuwa pia mchezaji bora wa mchezo katika msimu huu uliomalizika wa ligi ya Malawi TNM Super League. Chikumbutso Salima ndo alikuwa ni mchezaji ambaye ametoa tuzo nyingi za mchezaji bora wa mechi ama zile Man of the Match Awards. Chikumbutso Salima ndio mchezaji ambaye alichukua tuzo nyingi katika ligi ya Malawi msimu uliomalizika. Alikuwa na tuzo 8 katika michezo aliyocheza msimu uliomalizika. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana na anatazamiwa kama ni the future ya football ya Malawi, akiungana na mastaa wengine wa zamani ambao wamewahi kufanya vizuri kwenye ligi hiyo na kutoka. Kwa hiyo Chikumbutso Salima anapigiwa chapuo ya kufanya vizuri hata kama akiondoka Nyasa Big Bullet kwa kiwango alichokionyesha, na hivi ambavyo anatajwa kujiunga na Simba Sports Club, basi watu wengi wameonekana kufurahishwa na move hiyo kwa sababu wanaamini wachezaji kuelekea huku upande wa kusini mwa jangwa la Sahara wana uwezo wa kufanya vizuri katika timu ambazo wanakwenda kucheza na pia kufungua milango ya kutoka kwenda sehemu nyingine. Simba Sports Club kama nilivyoeleza hapo, ni kweli wanahusishwa na mchezaji huyo wa ligi kuu nchini Malawi TNM Super League Chikumbutso Salima, na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba dili hilo linaelekea pazuri na inawezekana kabla ya Kombe la Mapinduzi kukamilika mchezaji huyo akawa ameshatambulishwa kujiunga na Simba Sports Club. Anacheza nafasi zote za ushambuliaji, anaweza kucheza winga ya kulia, anaweza kucheza winga ya kushoto, ana uwezo kucheza kama mshambuliaji kivuli, lakini pia ana uwezo kucheza kama namba 10 na ana uwezo mkubwa sana kutengeneza nafasi, uwezo mkubwa kupunguza idadi ya wachezaji wa timu pinzani, na ni mchezaji ambaye anahusika direct na magoli kwa kufunga ama kutoa assist. Endapo akiingia kwenye kikosi cha Simba, bila shaka anakwenda kuchukua nafasi ya Joshua Mutale ambaye msimu miwili akiwa na kikosi cha Simba hajafanikiwa kufunga goli lolote kwenye ligi wala hajawa na mchango mkubwa akihusika kwenye magoli ama kutengeneza nafasi za kutosha. Bana, ni hayo tu, tuandikie komenti yako, unauonaje usajili huu wa Chikumbutso Salim ama Chiku Salim ukikamilika, ni faida zipi ambazo Simba watakwenda kuzipata kwa mchezaji huyu? Tuandikie komenti yako. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Mtani TV, endelea kulike, kushare na kucomment taarifa zetu ili uwe wa kwanza.